Karibu tena kwenye kipindi chetu cha Saa Heri. Hiki ni kipindi cha maombi. Sasa tunakuja mbele zake Mungu, tunaleta maombi yetu, tunapata nafasi nzuri ya kumwachia mizigo yetu na yeye anatusikia. Kabla hatujaanza kipindi chetu, ningependa tuombe. Hebu na tuombe. Mungu wetu na Baba wetu, asante kwa nafasi nyingine tena umetupatia ili tuweze kuja mbeleni mwako. Tunaomba ukatusamee dhambi na makosa ili maombi yetu yakapate kibali machoni pako. Roho wako Mtakatifu awe kiongozi wetu tangia hapa tutakapoanza mpaka mwisho wa yote. Kumbuka watu wako na maombi yao. Kwa jina la Yesu tumeomba. Amen. Kabla tujaanza kipindi chetu leo, ningependa pia tukaimbe wimbo namba 141 kutoka nyimbo zetu za Kikristo. Tutaimba fungu la kwanza. Wimbo huu utupeleke chini ya msalaba wa Yesu Kristo, kwa sababu hapo tu ndio tutapata mambo yote mazuri. Hebu na tuimbe pamoja. Chini ya msalaba nataka simama, ndio mwamba safarini wa kivuli chema. Ni kweli kwa roho yangu ni tuo kamili, tatua mzigo wangu wakati wa hari. Amin. Yaani wakati mambo ni mabaya sana, chini ya msalaba hapo tu ndio tutatua mizigo yetu, na tunatambua kwamba kafara ya Yesu Kristo ndio kafara tosha. Sasa mambo yote ambayo yanatusumbua hapa, kafara hiyo ilishafanya mambo yote yakawa sawa. Sasa sisi tutue tu pale na tusubiri. Kwa hiyo nakualika tuanze pamoja kipindi hiki tukijua kwamba chini ya msalaba tutapata mambo yote. Mkumbuke Yesu kila wakati. Haya, ombi la kwanza tutakaloliombea ni la Collins Kipchumba kutokea Uasin Gishu. Anasema tukamkumbuke Mungu akamfungulie njia ya kazi. Hebu tukamwombee Collins. Mungu wetu na Baba wetu ishiye juu mbinguni, asante kwa ndugu yetu Collins akiwa kule Uasin Gishu. Kamfungulie njia ya kazi, kamfanye awe na kazi ya kufanya ili akapokee naye mapato yake ya kuweza kukidhi mahitaji yake ya kila siku. Yeye ni mwana wako, unamtambua. Kamtendee tu hili ili akaweze kutambua wewe ni Mungu wake na bado uko karibu naye. Asante kwa kusikia na kujibu. Kwa jina la Yesu tumeomba. Amen. Collins, Mungu amekusikia, atakufungulia njia. Tunaye ndugu wetu hapa aitwaye Caleb. Caleb maombi amekuja kutokea kwa mama yake, anasema kwamba anaumwa sana na jino, tukamkumbuke kwa maombi. Hebu tuombe. Mungu wetu na Baba wetu, angalia kijana wako Caleb akiwa kule Mombasa, anaumwa na jino, tunamweka kitini pako pa enzi, ukampatie uponyaji wa kipekee. Asante kwa sababu wewe uponyaji wako ni mkuu na ni wa haraka sana, na pia wanapokusubiri kawapatie amani ya moyoni. Asante kwa kusikia na kujibu hilo. Kwa jina la Yesu tumeomba. Amen. Mama Caleb, jipe moyo, Mungu amesikia. Tunapoendelea kuomba tunamkumbuka huyu anaitwa Masi. Anasema yuko Ruben, nadhani Mukuru kwa Reuben. Anasema tukamkumbuke ndoa yake ingali changa ili Mungu akawaongezee, Mungu akawafanye waimarike zaidi na waishi vizuri. Hebu tukamwombee. Mungu wetu na Baba wetu, tazama wewe ndiye mwanzilishi wa ndoa. Angalia dada wetu Masi akiwa kule Ruben, anasema ndoa yao ni changa na anaikabidhi mikononi mwako. Asante kwa sababu wewe anakutambua kama wa kwanza katika maisha yao. Kawasimamishe, kawategemeze, mwovu shetani asipate nafasi akaingilie kati ya ndoa hiyo na kuiharibu. Asante kwa sababu wako mikononi mwako, kawafungue mawazo, kawaelekeze, mbingu nzima ikafanye kikao pamoja nao pale, wakakutambue kama wewe ndio Mungu wa kwanza na wewe ndio uwe kimbilio lao kwa wakati wote, kwa mambo yao yote wakakukimbilie wewe kwanza. Asante kwa kujibu, kwa jina la Yesu tumeomba. Amen. Mungu amesikia hilo na analishughulikia. Kunaye huyu aitwaye Prudence anasema tukamwombee Sheila. Sheila anaugua na yuko kule Eldoret. Hebu na tukamwombee dada yetu Sheila. Mungu wetu wa mbinguni, kwa kuchapwa kwako msalabani Yesu Kristo ndio tunapata uponyaji wetu. Tunakuomba kwa njia ya kipekee ukalitimize na ahadi lako kwa maisha yake dada wetu Sheila akiwa kule Eldoret. Ukamguze na mkono wako wa uponyaji wa kipekee akaweze kuponywa ili sifa na utukufu zikakurudie wewe. Asante kwa sababu hili unalitenda kwa wakati wako sawasawa na mapenzi yako. Kwa jina la Yesu tumeomba. Amen. Mungu anashughulikia hilo, dada Prudence amesikia. Hebu tukamkumbuke pia na huyu aitwaye Kaingu.
Kaimbu anasema anahitaji maombi, anaugua. Mungu atakutembelea akakupatia uponyaji. Hebu na tuombe. Mungu wetu na Baba wetu ishiye juu mbinguni, kamkumbuke huyu Kaingu ambaye anaugua sasa. Kamshikilie na mkono wako wa uponyaji wa kipekee. Kamuumbe tena upya akapate nguvu za kimwili, ili maumivu yake yakamuondokee na yakawe mbali pamoja naye, ili akarejelee maisha yake ya kila siku ya kupata nguvu na uwezo wako ukaendelee kudhihirika katika maisha yake. Asante kwa kusikia na kujibu. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Tunaendelea kumwombea huyu anaitwa ni Mam Stacy, anasema anatoka Kagunduini SDA. Tukakumbuke familia yake kwa njia ya kipekee. Hebu tukamwombee Mam Stacy. Mungu na Baba wetu, tazama Mam Stacy, huyu ni mwana wako, anafanya kazi shambani mwako. Kwa njia ya kipekee ameileta familia yake mbeleni mwako ili ukaweze kuwashughulikia. Asante kwa sababu wewe ni Mungu wa shughuli zote na hakuna jambo ambalo uliwezi. Asante kwa sababu utaingilia kati na utalishughulikia familia hiyo kwa njia ya kipekee. Kawasimamishe, kawafanye wakae taa inayong'aa ili watu wote watakaowaona watambue wewe ni Mungu mkuu. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Mungu amesikia hilo na analishughulikia. Tunapoendelea kuomba tunamkumbuka huyu, anasema yeye ni Elda Laboso. Tukakumbuke kijana wake kwa maombi. Mungu anajua shida ni gani, ataingilia kati. Hebu na tuombe. Mungu wetu na Baba wetu, asante kwa sababu Elda Laboso unamtambua. Asante kwa sababu huyu kijana wake unamjua tena. Tunamleta mbeleni mwako. Vijana sasa wanapata nafasi mgumu, wakati ni mgumu, maisha ni magumu. Shetani pia na mbinu nyingi ameingilia kwa mioyo ya vijana. Kwa njia ya kipekee tunamkabidhi huu kijana mkononi mwako, ukamtendee sawa sawa na mapenzi yako, sawa sawa na hitaji lake hilo ambalo analihitaji kwa haraka sana. Kamkumbuke na baba yake kwa njia ya kipekee, kampatie nguvu, akamwelekeze vizuri. Asante kwa kusikia, kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Elda, Mungu amesikia. Kuna huyu ambaye anasema kwamba anadaiwa, anaomba kwamba tukamkumbuke, ana roho ya madeni ili akaweze kupata na nafasi ya kulipa madeni yake. Pia anasema anasikia ni kama amechoka sana, anatamani akatuondokee hapa duniani. Jamani, usife moyo, Yesu Kristo alishakufa na anakupenda. Hebu na tuombe. Mungu wetu na Baba wetu, tazama huyu ni mwana wako, tunamkabidhi mkononi mwako kwa njia ya kipekee. Kamshughulikie kweli kweli. Angalia, amepoteza matumaini, anasema kwamba anadaiwa na madeni nyingi na sasa anavunjika moyo, hata anatamani aondoke hapa. Lakini Yesu wa mbinguni, kimbia pale kwa uwezo wa mbinguni, ukaweze ukamshughulikie, kamsimamishe, kampatie amani ya moyoni, kampatie kutafakari na kukutazamia pale msalabani, akakutambua wewe ni Mungu wa yote na hakuna jambo ambalo uliwezi. Kamfungulie njia zake za kifedha akaweze kufaulu. Asante kwa sababu unamshughulikia, na Roho Mtakatifu wa mbinguni akafanye kikao moyoni mwake, akamwelekeze vizuri, maana tumekuomba tukiamini umesikia, umejibu, kwa jina la Yesu aliye mwombezi wetu, amen. Tunapoendelea kuomba tukamkumbuke huyu, anasema hivi, anataka kujiondoa maisha yake, anaishi pale Kabete, tukamkumbuke kwa maombi. Sasa ndugu wetu, kakabidhi mawazo yote yanayokusumbua mkononi mwa Yesu Kristo, atakushughulikia. Hebu na tuombe. Mungu wetu na Baba wetu, tazama huyu ni mwana wako, anaishi pale Kabete. Sasa amesongwa na mambo ya dunia mpaka anafikiria amekata tamaa, hataki tena kuishi. Lakini Mungu wa mbinguni, tunakuomba kwa njia ya kipekee, kamtembelee. Malaika wako wakafanye kikao pamoja naye, wakamlinde asifanye jambo lolote baya. Tunakuomba pia ukafungue njia akaweze kupata mtu atakayemsaidia ili akaweze kuzungumza akapate usaidizi tosha. Tunaamini kwamba hata watu wale ambao walipatwa na msongo wa mawazo, tunawatambua wale wa kitambo, uliwashughulikia, ukawapatia amani, ukawapatia nguvu mpya. Kampatie nguvu mpya ili naye pia akaweze kuanza upya pamoja nawe. Roho Mtakatifu kamshughulikie huyu kweli kweli, maana tumeomba kwa jina la Yesu aliye Baba na Mungu wetu, amen. Mungu amesikia hilo na atalishughulikia. Kuna mtu hapa pia anasema yeye hana kazi, lakini yuko kila wakati anatazama kipindi chetu cha Hope, vipindi vyetu katika Hope Channel. Mungu akamkumbuke kwa njia ya kipekee, akamfungulie njia ya kazi. Hebu na tuombe. Mungu na Baba wetu, Angalia, huyu ni mwana wako, kamfungue mawazo, kamwonyeshe njia atakayoipata kazi aweze kufanya ili aweze kuimarisha maisha yake ya hapa na ya pale siku za usoni. Kamwonyeshe kazi nzuri atakayoifanya, kamfungulia njia zote ili mibaraka yako ikandamane pamoja naye. Baada ya hapa akatume ombi la shukrani kusema kweli Mungu alisikia. Asante kwa sababu haya yote uwezo unao, utaikabidhi na utamfanya kafaulu, kwa sababu tunakuamini wewe. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Mungu amelisikia na atalishughulikia. Kunaye hapa anasema tukamkumbuke msichana wake amekaa katika ndoa kwa miaka 7 na aliamua kutengana na mume wake. Sasa wamekaa miezi 3 na wana watoto wawili. Sasa kwa sababu yake ni kwamba mume wake si mwaminifu na huwa anampiga. Sasa Mungu akaingilie kati, kwa sababu sasa huu ni mpangilio wa shetani, lakini Mungu yuko mbinguni na uweza wake bado ni mkuu hata sasa. Hebu tukamwombee huyu dada. Mungu wetu na Baba wetu, tazama huyu ni dada ambaye ameishi na mume wake ni miaka 7, lakini amepata changamoto na ikamfanya akaondoka. Mungu wetu wa mbinguni, sisi ni binadamu tumepungukiwa, hatuwezi kuelewa shida yao haswa ni lipi, lakini wewe Mungu unatambua, kwa sababu unatambua watu wako na unajua hata mioyoni mwao wanayoyawaza. Kwa njia ya kipekee tunakabidhi familia hii mkononi mwako, ukatende sawa sawa tu na mapenzi yako. Huyu mume unamjua, changamoto alio nazo unazitambua. Mungu wetu kamshughulikie. Wewe unajua njia nzuri utakaomshughulikia, lakini Mungu tunakumbuka watoto hawa wawili kwa njia ya kipekee, kawashughulikie, kwa sababu mara nyingi watoto ndio wanapata shida. Tunawakabidhi mkononi mwako ili uwe Mungu wao, ukawaelekeze, ukawasimamishe. Kumbuka na huyu dada kwa njia ya kipekee, kamsimamishe ili akaweze kufaulu. Asante kwa sababu wewe ni Mungu wa kila siku, wa leo, jana na hata milele. Asante kwa kusikia na kujibu, kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Mungu amesikia hilo na analishughulikia. Naye huyu hapa pia anasema anahitaji maombi, shida zake ni nyingi, Mungu akazishughulikie zote. Pia kuna huyu aitwaye Letitia kutoka Timau, anasema tukakumbuke familia yake kwa maombi. Hebu tukaombee hawa wawili. Mungu wetu na Baba wetu uliye juu mbinguni, tazama huyu aliyesema shida zake ni nyingi, tunaleta shida zake msalabani mwako, ukayatatue, kazishughulikie kweli kweli kwa njia kipekee, akaweze kupata kutatua shida hizi ili mambo yawe sawa kwake, kamfanya akakutegemee. Tunamkumbuka huyu Letitia pia akiwa kule Timau, kwa njia ya kipekee anakuja mbeleni mwako akisema ukamkumbuke kwa maombi, kumbuka familia yake, kawabariki, kawasimamishe. Asante Mungu wetu kwa sababu watu hawa ni wako na unawashughulikia kweli kweli. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Mungu anawashughulikia. Pia kunaye Mercy Okoth anasema anatoka Butula. Anaomba maombi kwa sababu yeye na ndugu yake hawapatani. Ndugu yake anaitwa Benjamin, anaishi Murang'a. Ili Mungu aliye mbinguni akawabariki, akawafanye wawe na umoja. Mungu amesikia na atajibu. Hebu na tuombe. Baba, kwa jina la Yesu, tunakuja mbeleni mwako tukiwaleta ndugu hawa wawili ambao hawapatani. Changamoto za dunia ni nyingi, lakini Mungu wetu, hawa ni ndugu. Kwa njia ya kipekee kupitia mnong'onezo wa Roho Mtakatifu, kawazungumzie kwa sauti ya upole, ili ukawapatie nafasi nzuri wakaweze kuitatua shida yao, ili maisha yao yakaweze kuendelea vizuri. Kamkumbuke Benjamin akiwa kule Murang'a, ukaibariki familia yake, kamsimamishe, kawategemeze. Kamkumbuke na dada akiwa kule Butula, ili akaweze kuwa nuru itakayowavuta watu wengine waje kwako. Asante kwa kuwashughulikia, kwa jina la Yesu, amen. Mungu anawashughulikia na atawapatia nafasi njema. Tumepokea ombi kutoka kwa Felistas, anasema tukaikumbuke ndoa yake ili ikaweze kusimama. Dada Felistas, Mungu amesikia. Kunaye dada Hana hapa ambaye anasema Mungu akampatie amani ya moyoni na akampatie uwezo wa kupata nafasi ya kumlea mtoto. Hebu tukawaombee hawa wawili. Mungu na Baba wetu, kumbuka huyu dada Hana, kama yule Hana wa Biblia uliyemfungua utumbo wake na akaweza kuzaa. Sasa tunamleta mbeleni mwako dada Hana ili ukamfungue na utumbo wake sawa sawa tu na mapenzi yako. Mungu kamtendee hili ukimpatia na amani ya moyoni ambayo anahitaji sana. Asante kwa sababu unamshughulikia. Kamzibie masikio, kabariki familia yake kwa njia ya kipekee, Kamtembelee Mungu wetu, ukafanye kikao pamoja naye. Tunamkumbuka na dada Felistas aliyetuma ombi lake pia hapa. Mungu ukaweze kumkumbuka kwa njia kipekee, ukawasimamishe. Hawa ni watu wako. Asante kwa sababu unawasikia. Kasimamishe familia ile kwa uweza wa mbinguni, ili sifa zikakurudie wewe. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Dada zangu, Mungu amewasikia na atawajibu. Peter Moria anatuma ombi, anasema mama yake anaugua. Peter Moria yuko kule Wajir, tukamkumbuke kwa maombi. Alafu kuna huyu ndugu wetu aitwaye Alan, anatokea kule Maralal, pia anasema tukamkumbuke kwa maombi. Hebu tukaombee hawa wawili. Baba, kwa jina la Yesu tunakuja mbeleni mwako tukitambua wewe ni Mungu wa yote na una uweza wa kutenda mambo, lakini sawasawa tu na mapenzi yako. Tunamkumbuka mama ya ndugu yetu Peter, anaugua. Kamtembelee kwa njia ya kipekee, kamguse na mkono wa uponyaji. Asante kwa sababu wewe ni Mungu ambaye unasikia na utaweza kutenda pia na hili. Asante kwa sababu tunakutegemea. Tunamkumbuka na ndugu wetu Alan pia kwa njia ya kipekee anakuja mbeleni mwako, unamtambua vizuri sehemu aliko, ukamkumbuke kwa njia ya kipekee, ukamsimamishe. Roho wako Mtakatifu akamshughulikie kweli kweli, ukampatie uweza na nguvu wa kutosha ili maisha yake yakafaulu sasa na hata siku za usoni. Asante kwa kusikia hawa wetu wawili. Asante kwa kuwajibu kwa njia ya kipekee, maana tumeomba tukiamini kwa jina la Yesu Kristo aliye Baba na mwombezi wetu. Amen. Mungu amesikia na atawajibu. Tuna ombi hapa kutokea kwa mwinjilisti, anasema tukamwombee ili watu ambao wana madeni yake wakarudishe, kazi ya Mungu inarudi nyuma. Tutakukumbuka kwa maombi. Hebu na tuombe. Mungu wetu na Baba wetu, tazama kazi hii ya uinjilisti ni yako, wewe ndiye mwanzilishi. Ulipotoa maono kule ili kazi hii ikaweze kufikia na watu wengine. Sasa tazama, huyu ni mwinjilisti, watu wana madeni yake, kazi ya Mungu inakwama kulingana na yeye. Lakini Mungu wetu wa mbinguni, tunatambua kwamba wewe ndiye mwenye fedha na hata mali zote ni zako. Sasa kwa njia ya kipekee tunakuomba ukatembelee wale watu ambao wana deni yake ili wakaweze kulipa, ili naye akapate uwezo wa kupokea na kuendelea na kazi hii, ili akafikie na watu wengi, kazi yako ikafike mbali. Asante kwa sababu amejitolea kwako, kamtumie kweli kweli. Roho wako Mtakatifu akamwonyeshe njia nzuri atakazozifuata ili kazi yako isiweze kulala. Asante kwa kusikia na kujibu. Kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Mungu amesikia na atashughulikia hilo. Tunamkumbuka hapa kuna dada Neli akiwa kule Kisii. Anasema tumkumbuke Kwamboka ambaye anatumia madawa ya kulevya na amekataa masomo. Jamani, Mungu ataingilia kati na atalishughulikia hili. Hebu na tuombe. Mungu na Baba wetu, tazama dada Kwamboka akiwa kule Kisii ameamua kutumia madawa ya kulevya. Lakini Mungu, mwili wetu ni hekalu lako takatifu. Kwa uwezo wa mbinguni tu tunakualika katika maisha yake Kwamboka, ili ukamtembelee akaachane na madawa ya kulevya. Roho wako Mtakatifu akamshughulikie kwa wakati, akamkumbushe njia ambayo inamfaa ili akaweze kuenenda kwa njia hiyo. Mungu wetu wa mbinguni, mbingu ikafanye kikao pale, malaika wako wakatembee pamoja naye ili wakamwonyeshe njia nzuri atakayoifuata. Tunamkumbuka na dada Neli kwa njia ya kipekee, naye kampatie hekima na busara ili akaweze kumsaidia na rafiki yake huyu Kwamboka, ili wote baada ya hapa wakapokee upako wa kipekee kutoka kwako. Asante Mungu wetu kwa sababu shetani ulishamshinda kitambo, na hata sasa tunaamini ameshindwa kweli kweli kwa maisha ya Kwamboka. Tunamkabidhi mkononi mwako, kamshughulikie. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Dada wetu Kwamboka, kamwangalie Mungu. Dada Neli, Mungu amesikia hilo na analishughulikia. Tumepata ombi hapa kutokea kwa dada Rose. Rose anasema amechoka kuishi na sasa amekata tamaa, tukamkumbuke kwa maombi. Ni kweli changamoto zimekuwa nyingi, lakini ningependa kukukumbusha hivi dada Rose, Yesu alikufa msalabani kwa sababu yako. Huo ni upendo wa namna gani hauwezi kuelezewa. Sasa kamtazamie huyu tu Yesu, tutakapoomba ili akakupatia amani ya moyoni, anakushughulikia. Hebu na tuombe. Mungu wetu na Baba wetu ishiye juu mbinguni, tunamleta dada Rose mbeleni mwako. Amekata tamaa. Sasa Mungu wetu, unajua dada Rose aliko. Tunakuomba kwa njia ya kipekee kamtembelee dada Rose ili ukaweze kumpatia maono mapya, ili ukaweze kumpatia nguvu za kimwili, nguvu za kiakili, ili akaweze kupata matumaini tena. Asante kwa sababu kafara ulishaitoa pale msalabani, na kwa sababu ya kafara hiyo tunahesabiwa haki. Mungu wetu jamani, kamkumbuke dada huyu kwa njia kipekee, kamsimamishe. Roho wako Mtakatifu akazungumze kwa moyo wa upole, ili akaweze kumwonyesha kwamba kuna matumaini baada ya hapa, ili akakutegemee wewe tu peke yako. Malaika wa mbinguni wakafanya kikao pamoja naye, wakamlinde, wakamtunze asipatwe na jambo lolote baya. Na hata nafasi itakapojitokeza, katupatie nafasi nzuri ili akaweze kushughulikiwa, akapate na mtu wa kumsaidia katika safari hii, ili sote baada ya hapa tukaseme kweli Mungu amemshughulikia. Asante kwa kusikia na kujibu, maana tumeomba kwa jina la Yesu aliye Baba na Mungu wetu. Amen. Mungu amekusikia dada Rose. Tunapofunga msururu huu wa maombi, tungependa kumkumbuka dada Imelda. Dada Imelda Owino, Mungu amembariki na amepata kipawa cha mtoto ili akaweze kupata na nafasi nzuri ya kulea huu mtoto na Mungu akampatie afya njema. Hebu tukaombe. Mungu wetu na Baba wetu, tunamleta dada Imelda, unamtambua. Asante kwa kumpatia mbaraka wa mtoto. Sasa Mungu wetu tunakuomba ukampatie hekima na maarifa ili akaweze kumlea mtoto huyu kwa njia ambayo inamfaa. Kampatie mahitaji yote ambayo mtoto huyu atahitaji ili akaweze kufaulu. Kampatie pia na afya njema. Kampatie na akili nzuri. Asante Mungu wetu kwa sababu na hili pia unalishughulikia. Tunakushukuru sana kwa kumpatia mwana. Tunakuomba akaenende sawasawa na mapenzi yako ili maisha yake ya hapa na pale yakaweze kufaulu, ili mwisho wa yote tutasema kweli ulimpatia akili nzuri na mtoto huyu kweli amelelewa kulingana na mapenzi yako. Asante kwa kusikia na kujibu, kwa jina la Yesu tumeomba. Amen. Mungu amesikia hilo ombi na analishughulikia. Sasa ningependa kukukumbusha hivi, Yesu Kristo alishatoa kafara pale msalabani, na hapo tu ni kivuli chema, tutatoa mizigo yetu yote. Ni kweli roho inasononeka na mambo ni mengi na hayataisha leo. Shida na matatizo zitakuwa zetu hadi siku Yesu Kristo atakaporudi. Lakini kwa sababu bado Yesu yuko na kafara alishatoa na shetani alishashindwa, sisi tuna ujasiri kusema kwamba tutatoa mizigo yetu yote, tutaiziweka pale msalabani mwake na tutategemea kwamba ametusikia na atajibu. Kwa hiyo hatuna shaka. Nawe pia ondoa shaka, kasimame na Yesu Kristo kwa sababu yeye ndiye Mungu mkuu na ni mweza yote. Hebu tukaombe ili tukaweze kumalizia kipindi chetu cha leo. Mungu wetu na Baba wetu ishiye juu mbinguni, asante kwa kutusikia. Asante kwa sababu maombi yetu umeshayapokea. Tunashukuru sana kwa kafara ya Yesu Kristo pale msalabani. Alitufia ili sisi tukaweze kupata nafasi ya kupokea uzima wa milele. Na sasa hata hapa duniani tunapoishi, kifo hicho pale msalabani kina uwezo wa kutufanya tukaweze kuishi kwa ujasiri. Hata matatizo yetu yakiwa mengi vipi, tunategemea kwako Yesu Kristo. Tunatambua kwamba mambo yote utaweza kuyatatua. Asante kwa sababu ya maombi haya ambayo tumeyaleta mbeleni mwako. Asante kwa sababu unayashughulikia. Jamani, watu wamekata tamaa, dunia imebadilika, shetani naye na changamoto nyingi ameingilia kati na ameharibu mambo, lakini Mungu wetu, wewe bado hujashindwa. Wewe ni Mungu mkuu, uweza wako ni mkuu. Ingilia kati ili ukaweze kushughulikia na wana wako hawa ambao wamekata tamaa, ukaweze kuwategemeza, ukaweze kuwasimamisha, ukaweze pia kuwafanya wakatambue wewe ni Mungu na hapana Mungu mwingine kama wewe. Asante Mungu wetu kwa sababu umesikia hayo yote na utayajibu. Tunakumbuka nchi hii yetu kwa njia ya kipekee. Tunapoelekea msimu ule wa kufanya uchaguzi mkuu, mambo yanajitokeza hapa na pale, lakini na Mungu hatuogopi kwa sababu tuko mikononi mwako, kwa sababu tunakujua, kwa sababu wewe ndiye kiongozi wa mambo yote, na hakuna mtu ambaye atakuwa kiongozi kama wewe hujakubali awe kiongozi. Kwa sababu hiyo, Mungu wetu, tunakuomba ukatupatie amani ya kipekee, ukatufanye tukaishi kama ndugu, ili pasiweko na utengano, watu wasipigane, watu wasiwaze mambo mabaya. Asante kwa sababu unasikia. Tunazidi kuwakumbuka wale watu ambao walioko kule Ukraine na Russia. Mazungumzo yanapoendelea, ingilia kati Mungu wetu, ukashughulikia jambo hili ili watu wako wakaweze kupatana tena. Asante kwa kanisa letu na mipangilio yote ambayo iko katika kanisa hili, tunayaweka mikononi mwako. Asante kwa kujibu mambo yote sawasawa na mapenzi yako na kwa wakati wako, maana tumeomba kwa jina la Yesu aliye Baba na Mungu wetu. Amen.
Mungu amesikia mambo yote na anayashughulikia. Kwa hiyo jipe moyo na ukamtegemee kweli kweli. Kwa heri ya kuonana.